Nimekuja hapa leo na majibu ya ile shida tulikuwa nayo hapa. Najua ya kwamba kuna wananchi ambao hawakuwa wamelipwa pesa zao za compensation. Mimi nataka niwaeleze sasa, serikali imetoa shilingi milioni 68 ya kulipa wale wananchi wote ambao tulikuwa na mambo yao ya compensation. Mbali na hiyo pesa, vile vile tumeweka pesa milioni 300 ya awamu ya kwanza ya ekari 12,000 mwaka huu. Mwaka unaokuja tutawaongezea milioni 500. Nia yetu ni kuhakikisha ya kwamba ekari 19,000 ya hapa Nyatike, hii mradi wa Kuja ya irrigation, tuweze kuwapatia maji, mtuzalishie mchele, mtuzalishie sukari, ndio tuweze kuondoa njaa katika taifa letu la Kenya. Watu wa Migori tunaelewana? Watu wa Nyatike mnanisikia? Wacha nirudie, nataka munisikize vizuri. Hapa nyuma tuko na eka karibu 7,000. 2,000 tunazalisha mchele. Nimeona hapa hata tumeonyeshwa ile mchele mnazalisha hapa. Mimi nataka kwanza niwaambie asanteni sana kwa kuzalisha chakula, kwa sababu nyinyi mnatusaidia kuondoa njaa katika taifa letu la Kenya. Na mimi nataka niwahakikishie ya kwamba ile mbolea mlikuwa mnalipa shilingi 7,000, sasa tutawauzia 2,500, tumeteremsha bei chini. Na nimeeleza watu wa National Cereals and Produce Board, hiyo mbolea ikuje hapa kwa wakati wake, mbolea isikuje hapa ikichelewa. Mimi nataka niwaeleze ya kwamba mbolea ya Nyatike na Migori lazima ifike on time. Tuhakikishe ya kwamba wakulima wetu wanapata nafasi ya kuzalisha chakula, ndio tuondoe njaa Migori, Nyatike na Kenya. Tumeelewana jameni? Jambo la pili, hapa sasa tumekuja tunataka kupanua another 12,000 acres, ndio wananchi wa hapa mtusaidie kutuzalishia mchele, kutuzalishia sukari, kwa sababu hadi sasa bado tunaagiza mchele kutoka nje, bado tunaagiza sukari kutoka nje, na hiyo yote tunaweza kuzalisha hapa nyumbani. Mimi nataka niwaulize watu wa Nyatike, mnataka tuendelee kuagiza sukari na mchele kutoka nje ama mko tayari kuzalisha? Si tuzalishe hapa nyumbani? Mnakubali tuzalishe hapa nyumbani? Kwa hivyo hii mradi tukikamilisha, nyinyi mko tayari? Mtazalisha chakula ndio tufukuze njaa? Ya pili, huyu chairman ameniambia ya kwamba mko na shida ya soko, mahali ya kuuza mchele. Ameniambia ya kwamba mko na mchele hapa imekosa mtu ya kununua. Si ni kweli? Na si mimi nimefika area? Na si mimi ndio kusema? Sasa mimi nataka niwaambie watu wa National Cereals and Produce Board. Sawa sawa. Watu wa National Cereals Board na kaunti yetu ya Migori ikiongozwa na huyu Mheshimiwa Ayacko, gavana wetu, wafanye mkutano next week. Sisi kama serikali tuwasaidie kununua hiyo mchele yenu na tuwalipe kabla mchele haijatoka hapa. Tunaelewana jameni? Kwa sababu hakuna hasara kuliko ile Mkenya mkulima amezalisha chakula alafu anakuwa stranded na chakula kwenye store, na yeye amefanya bidii, ametumia pesa yake, ameweka nguvu yake, alafu akose soko mahali ya kuuza, ili hali sehemu zingine za Kenya watu wanakosa chakula. Therefore, I want to instruct the National Cereals and Produce Board to work with the county government of Migori to make sure the rice farmers have a market for their produce. In the next 1 week, we should have a way forward. Tumekubaliana jameni? Tumekubaliana? Mimi vile vile nimefika hapa na nimesikia kwamba mko na shule yenu hapa, inaitwa nini hiyo shule? Oluga. Si ndio? Hiyo shule ya Oluga. Nimeambia hao watu wa National Irrigation, Hiyo lugha waende wachingie borehole hapo, watoto wapate maji jameni, na kijiji yetu hapa. Sawa sawa, tuko pamoja. Nimeambiwa ya kwamba pia hiyo lugha kuna shortage ya walimu, walimu ni wachache, si ndio? Na mimi nataka nichukue nafasi hii niwaambie walimu wetu, walimu mnisikize vizuri. Sisi tayari kama serikali, ile collective bargaining agreement yenu ambayo tulikubaliana na walimu wa Kenya, tumewaambia ya kwamba mwisho wa mwezi huu, in the next few days, in fact 2 days, mutakuwa na pesa yenu ya mwezi huu, mwezi uliopita na ile arrears yote. Mimi nataka niwashukuru watu wa Kenya National Union of Teachers kwa kuwa wazalendo, wamekubali ya kwamba serikali ikilipa pesa ambayo walimu wetu wanatudai, walimu waendelee kufundisha watoto wetu. And I want to assure all teachers in Kenya, the government of Kenya has provided 13 billion shillings to make sure that we cover your arrears under the collective bargaining agreement. End of this month, all your dues will be paid so that our teachers can continue teaching our children. Namba ya pili, mimi nataka niwaambie wale walimu wa JSS, mimi nataka niwaambie ya kwamba tulishakubali, tumeamua na tumeweka budget mambo ya kutransition walimu wetu wa JSS kutoka interns mpaka wawe permanent and pensionable. Teacher Service Commission pamoja na wizara wanaweka mpango sasa ya program ya confirmation of all our JSS teachers. I want to ask our JSS teachers to be patient with us.